Tokana na nafsi zenu. Ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo.
Yes.
Mtu awaye yote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyategemeza ili tuenende nayo.
Amen. Hallelujah. So neema hii hatujaipigania, neema hii hatujaitarajia, ila Bwana kwa mapenzi yake ametukirimia. Sema imani. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo sisi ambao tuliokuwa hapo kwanza tumekufa, Bwana ametuhuisha kwa neema yake. Sema imani. Repentance number 3. Repentance and holiness. Repentance and holiness. Ndipo ukapate kutimilika katika wokovu. Utakatifu ni wa dhamana. Sema imani. Toba ni ya dhamana. Mkristo asiyekaa katika toba ni hatari, tena ni miamba. Haleluya. Ule ni mwamba usioweza kutingizika. Sema imani. Utatambuaje ule Mkristo asiyekuwa katika toba? Utatambuaje yule Mkristo ambaye hana utakatifu ndani mwake? Mienendo zake, tabia zake na mitindo zake zitakufahamisha kweli huyu hamuna toba ndani mwake. Sema imani. Ya kwamba ukiona dada amelia, amechunwa na mume, lakini hawezi kulia kwa sababu ya Kristo. Huyo toba haipo karibu naye, utakatifu haupo ndani mwake, ni mkavu. Sema imani. Ukiona ndugu amelia, mtu wa kwao wa karibu amekufa, juu ndugu haliangi ovyo ovyo. Sema imani. Si hata nyinyi mnajua. Haleluya. Ukiona amelia, liko jambo ambalo limetendeka ni zito, na hata toa sauti, utaona tu yakiteremka na anapanguza, then tena inakuwa sawa. Sema imani. Haleluya. Lakini heri tumlilie Bwana. Toa chozi ni kwa sababu ya Bwana. Sema imani. Ndugu, toa chozi ni kwa sababu ya Masihi. Haleluya. Usingoje kulia saa ile mchungaji wako amekufa. Amen. Haleluya. Usingoje kulia saa ile mtoto wako amekuacha. Lilia Bwana. Amen. Haleluya. Maana walio katika Kristo hawafi bali wanalala. Haleluya. Kwa hivyo lilia Bwana, wacha kulia kwa sababu ya wale ambao wamelala. Sema imani. Angalia jirani yako uone mtazamo wako. Sema imani. Amen. Saa ile unga imekosekana watu wanalia. Sema amen. Oh, sasa umefanya hivi, umenileta Nairobi unitese, oh sijui nini, na machozi inabubujika ni kama hata amekatwa na panga. Sema imani. Repentance and holiness. Haleluya. Kanisa ni ya kwamba likapate kutubu. Iko wakati mmoja Wayahudi wakafika karibu na Petero akiwa anahubiri Injili. Sema imani. Naposoma katika Matendo ya Mitume 2 mstari wa 33, 36 ukiteremka 38 or 37, anauliza ya kwamba wanamuuliza Petero, sasa tufanye aje? Sema amen. Neno hili liliwaingia ndani ya moyo wao, likawa linachoma, likawa linakata, kama na Petero alivyokwisha mwandikia Timotheo ya kwamba neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili, lina uwezo wa kugawanya hata roho na mafuta. Sema amen. Kwa hivyo lile neno likapenya katika mioyo za Wayahudi. Wayahudi wakauliza, sasa tufanye aje? Sema amen. Maana tulikwisha angika huyu jamaa juu ya mti, lakini sasa leo hii unasema mambo haya yamekuwa mazito kwetu. Sema amen. Haleluya. Wakasema ya kwamba tubuni. Haleluya. Kanisa tubu. Wewe ni mchoyo, tubu. Una roho ngumu, tubu. Una kiburi, tubu. Wewe ni wa majivuno, tubu. Wewe ni wa kujikinai, tubu. Hauwezi angalia kitu cha mwenzako kama na roho nzuri. Yaani una mtu ambaye amejaa machungu. Tupia Yamekujaa, ukapate kumrejelea Bwana, ukauone uweza na nguvu yaliyoko ndani mwa Yesu Kristo. Kanisa lisilokaa katika toba, kanisa limepotoka. Sema amen. Haleluya. Utakatifu. Naposoma katika Walawi 19 mstari wa 2, Biblia inasema ya kwamba iweni watakatifu ni kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli ni mtakatifu. Sema amen. Dumisheni utakatifu. Mama mzuri anadumisha utakatifu. Sema amen. Mama mzuri anadumisha utakatifu. Haleluya. Na haendi Nyayo kama ako kwa siku zake. Halo, wamama katika nyumba ya Bwana. Amen. Katika siku za kutakata haendi kucheza mpira. Amen. Maana ni najisi. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima kanisa likapate kudumu katika utakatifu, ndipo litakapomuona Bwana. Si mambo ya kufanya vitu kiholela, si kubahatisha, sio kufanya ni kana kwamba hawaelewi kule wanakoelekea, kule wanakotoka. Yaani watu lazima wawe wanajielewa katika Bwana, ni kwa sababu Roho wa Mungu ndiye mwalimu mkubwa, ndiye kiongozi mkubwa, naye ndiye Mungu ambaye tunayemwabudu. Si tumuone katika viwango vya roho tu, lakini waona katika viwango vya Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Sema amen. Na kumbuka ya kwamba Mungu ni roho. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo imetupasa sisi ambao tunahitaji kumwishia Bwana, matendo yetu na mienendo zikamkiri Kristo ya kwamba yeye ni Mwokozi na ni mtakatifu. Amen. Kwa hivyo tusalie kuwa watakatifu. Toba ni kujisafisha. Sema amen. Kama na mtu anavyooga kila siku, hivyo ndivyo wokovu navyo tunauogesha katika toba. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Je, wokovu wako wewe unausafisha vipi? Kanisa la Bwana. Kwa hivyo ni kuelewa na kutambua hiki ya kwamba lazima mie nisalie katika toba, maana kwa kutazama nimetenda dhambi, kwa kuweza kutenda nimetenda dhambi, na nilipokuwa katika kazi ya mikono na nilivyoviguza ni vitu ambavyo vimetolewa. Tubu. Utakapokuwa umetubu, basi hapo utakapopata kibali kusimama machoni pa Bwana. Lakini usipotubu, damu ya ukoo inakuandama. Sema amen. Kwenda baba alikuwa mlevi kama mimi. Sema amen. Nisipotubu, nikipita pale penye iko ile harufu nitaona kama peremende.
Amina.
Sema amen. Na nitafanya nini?
Nitapiga taji.
Nitaipiga taji. Haleluya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni sawa tu, ni kama kuoa yule msichana wa ushago mwenye kwao hawakuweza kupata hata sabuni ya Rexona, Sonalex, John Johnston. Najua ukileta hiyo sabuni, usipomwambia hii ni sabuni, utapata kama anaikula. Sema amen. Yaani sabuni inatoa harufu. Amen. Haleluya. Tena usidhubutu kuleta marashi. Hataikunywa kwa sababu ni soda. Sema amen. Haleluya. Bendera ya Yesu Kristo. Bwana ana haja watu wakapate kujisafisha. Sema amen. Haleluya. You be smart inside, you be smart even outside. Say amen. Then gospel ambayo unaihubiri itakuwa imeambatana na wewe. Amen. Utasema aje Bwana ni huyu na wewe venye uko ni tofauti? Sema amen. Lazima useme mambo ambayo wakiangalia katika kiasili wanayaona. Sema amen. Bwana anainua na wewe bado unataka kuinuliwa. Unataka tukufanyie nini? Sema amen. Onyesha dalili na kile chenye unafanya nini, unahubiri. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo watu wa Mungu ni lazima tusalie katika toba.
Matthew 9:13. Bwana alipokuja na mfumo huu, hajakuja ni kwa ajili ya watu wazuri, bali wabaya wakapate kutubu. Sema amen. Hata sisi ukiona tumepiga pamba, si ya kwamba tulikuwa wazuri. No. Sema amen. Na ukiona mtu kwa kanisa, historia yake ukifuatilia ilikuwa mbaya. Amen. Haleluya. Tabia zake ni mbaya. Na kama sio zake, basi kuna kitu kilimfanya toka katika jamii ya kwao, lazima akaokoke. Amen. Na kama sio hivyo, basi amekuja kujikinga, ni kwa sababu ya desturi za wanadamu. Wacha niende, alafu mimi nikikufa gharama itakuwa rahisi. Amen. Lakini ukikaa na kucollect statistic, sema amen. Liko jambo ambalo lilimsukuma. Soma pamoja nami.
Mathayo Mtakatifu mlango wa 9 mstari mdogo wa 13. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya.
Yes.
Nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Sema amen. Kile ambacho Bwana amekuja, hajakuja ni kwa ajili ya watakatifu. Amen. Haleluya. Unaposoma katika Ayubu 1 mstari wa 9, maandiko inasema ya kwamba wakati ambapo wana wa Mungu walikuwa wanaenda kujihudhurisha kwa Bwana. Sema amen. Adui akapatikana katikati mwao, akamuuliza, watoka wapi? Natoka kuzunguka humu na humu. Lakini hakuwakemea wana wa Mungu. Sema amen. Haleluya. Ni kwa sababu gani? Vile ni viumbe vitakatifu. Amen. Lakini sasa yeye amekuja ni kwa ajili ya mtu mubaya akapate kuacha ubaya wake akamkiri Bwana. Haleluya. Amekuja ni kwa ajili ya mzinzi aache uzinzi akamtafute Bwana. Amekuja ni kwa ajili ya yule mwizi akaacha wizi wake akaanze kumtukuza Bwana. Yule ambaye ni mvuta bangi akaachane na bangi, yule ambaye ni wa pombe akaache pombe, yule ambaye ni kahaba akaache ukahaba, akabadilisha akapate kumtumikia Bwana. Hiyo ndiyo madesturi ambayo Bwana amekuja nayo, ni kwa ajili ya kubadili walio wabaya wakapate kuwa wema katika Bwana. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo wewe unapojiona ndani mwa Yesu Kristo, tambua yakini ya kwamba kuna wakati matendo yako yalimkana Bwana, ndiposa umekuja kwa Bwana ukapate kutemereka ndani mwa Kristo. Amen. Usimfanye Mungu kuwa muongo ya kwamba mimi nalikuja kwa Kristo nikiwa msafi. Amen. Kuna watu wengine unajua wanasema, "Unajua hata mimi nilipookoka si ya kwamba nilikuwa nimetenda dhambi." Amen. Wacha kujidanganya na kudanganya Mungu. Amen. Nenda katubu. Halo. Nenda. Yes. Luka 5:31. 5:31. Mwingine anifungulie 13:3. Soma hadi 32 jumuisha.
Maandiko katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 5 mstari mdogo wa 31. Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu.
Sema amen. Hakuna siku mtu ambaye ni mzima ataenda hospitalini, ila aliye mgonjwa anaenda hospitali akapate kutibiwa. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Sema amen. Kama wewe una afya utaenda kununua aspirini ya kazi gani? Utasalia kwako. Sema amen. Bali Bwana anasema ya kwamba naye amekuja ni kwa sababu ya hawa wagonjwa wakapate kupona. Sema amen. Kwa hivyo siku na kama ya leo, sisi ambao ni wagonjwa tumekuja siku ya leo tukapate kutibiwa. Sielewi magonjwa yako ni yapi. Amen. Haleluya. Sijatambua madhaifu yako, sijatambua unyonge wako, sijatambua, bali Roho wa Bwana anajua. Sema amen. Ndiposa Sasa siku na kama ya leo Bwana ako na haja akapate kumponya mtu, naye ewe utakapoponyeka, basi dhihirisha ya kwamba Bwana amekuponya. Sema amen. Amekuja kuwaita wale wenye dhambi wakapate kutubu. 13:3.
Injili ya Luka sura ya 13 mstari wa 3.
Yes.
Neno la Mungu linasema, nawaambia, sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia.
Amen.
Hivyo hivyo.
Haleluya. Sema amen. Hili ni agizo ambalo Bwana anapatia kwa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba sivyo hivyo jinsi unavyodhani, sivyo hivyo jinsi wewe unavyowaza. Usipotubu utaangamia. Haleluya. Mambo mafupi sana. Usipotubia dhambi zako, usipotubia makosa yako, usipotubia uovu wako, ewe dada yangu, ndugu yangu, unaenda kuangamia. Aliye mwizi aache wizi, aliye mlevi aache ulevi, aliye kahaba aache ukahaba. Basi rejelea Bwana, gairi ukapate kuishi, maana usipogairi utakufa. Sema amen. Aliye na uchungu na kuona wivu ni kwa sababu ya vitu za wengine, atakufa asipotubu. Sema amen. Na hii inasumbua wadada. Dada hataki kuona dada mwingine kama ametoa style ambayo inamshinda, anahangaika na ako kwa nyumba ya Bwana. Wivu, usipotubu utakufa.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Umepita kwa barabara, umeona mama amevaa longi anatembea uchi. Wewe pia ambaye umeokoka unatembea na skin tight. Tubu, utaangamia.
Amina.
Sema amen. Tubu. Haleluya. Wewe ni Mkristo mzuri, ila sasa kwa sababu umeona kamini skata, wewe ndio hako unafatana nako, nakuambia tubia roho ya zinaa, maana unaenda kuangamia usipoghairi.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Mama, usivae miniskirt. Mwili yako ni ya Bwana wako, sisi hatuna haja naye. Sema amen. Hiyo ni yako na hatuna haja naye. Usione hawa ambao wanauza, pia wewe ukauza, na huku unasema Yesu ni Bwana. Tubu.
Amen.
Kuvaa miniskirt ni dhambi. Sema amen. Maana hatufai kuonyesha uchi yetu. Sema amen. Lakini sasa saa ile wewe unatembeza uchi kwa barabara, unafanya nini? Amen.
Amen.
Hatujasoma haya mambo jinsi ambavyo jamii ya Yona ilivyolaaniwa. Huyu mtoto wa Yona analaaniwa kwa sababu aliona uchi wa baba. Sema amen. Sasa nyinyi mumekwisha laani watoto wa watu. Tubu.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Nyinyi ni watu ambao hamuna macho ambayo iko na haya, yaani mnatenda ni kwa sababu ya upumbavu, lakini siku na kama ya leo, heri wewe ambaye umelijua jambo hili ya kwamba nisipotubu mimi ninaenda kuangamia.
Amen.
Sema amen. Haleluya. Dada ambaye ameokoka anavaa smart, si eti unatembea umeacha matiti nje, unatembea mgongo yote iko nje. Sema amen. Sasa ni nini ambayo imesalia? Si ungeacha tu hizo nguo kwa nyumba alafu utoke? Maana si hiyo ndio ulikuwa unataka. Sema amen. Si utoke tu mara moja kuliko ujisumbue ujisumbue. Sema amen. Wewe unakuja unagundua ya kwamba uko uchi, unataka kuvuta. Unaona material kama hii unaweza vuta? Haiwezi vutika. Sema amen. Lakini injili hii iko ndani ya nyumba ya Bwana ili walioko katika Kristo wakapate kuelewa jinsi ambavyo wanafaa wawe. Sema amen. Wapendwa, sisi tumeokoka. Yesu Kristo ni Bwana wetu, na kama tumeposwa kwa huyu ambaye aliye mchumba wetu, tunatarajia kuolewa naye. Wapendwa, tukalinde ndoa yetu na huyu jamaa. Sema amen. Ni jamaa wa wivu. Haleluya. Ni kana kwamba kanisa halielewi bwana wao jinsi alivyo na wivu. Wivu wake ni mkali, unawaka kama moto. Sema amen. Haleluya.
Anayo wivu ulio mubaya. Ndiposa siku na kama ya leo nanena kuhusu toba na msamaha, ili mtu wa Mungu ambaye yupo katika hali ya kutenda pasipo na kuelewa akaelewe jinsi ambavyo Bwana anataka. Bwana anataka tukaweze kukua watu ambaye ni barua isomekayo kwa wema. Ni kwa sababu tumezingirwa na wingu kubwa la mashahidi ambayo wanasema kama lakini pia kanisa linatenda, je, sisi tutatenda kwa viwango vipi? Amen. Hallelujah. Usipoacha na kutubu utaangamia. Hiyo ndio ripoti ambayo Yesu Kristo anatuachia. Sema amen. Kanisa sema nitatubu. Hallelujah. Wakisha kwisha kutubu, basi kuna ubatizo. Foundational doctrine in salvation. Sema amen. So tunataka tukapate kuelewa ubatizo ni nini na kwa nini sisi tukapate kubatizwa. Sema amen. Hallelujah. Yaweza kukua watu katika nyumba ya Bwana ambao bado hawajapitia katika ubatizo. Ubatizo, I think, ni jina hili ambalo limetokana na nchi za nje, ambayo haimaanishi hivyo jinsi ambavyo tumesoma, ila linamaanisha kuzamishwa. Sema amen. Hallelujah. Kwa wale ambao ni wasomi wamekwisha elewa yale maneno. Jina ubatizo, ubatizo sio Kiswahili. Ubatizo ni lugha ambayo za nchi za Kiingereza ambayo tunaileta kwa Kiswahili tunamaanisha kuzamishwa, kumfanya kitu kikapotelee ndani ya kingine. Sema amen. Yaani kuzamisha. Hallelujah. Unapozamisha kitu, unapotoa kile kitu, huenda kinaweza toka kikiwa kisafi. Kwa maana ulikiweka ndani ya maji kikiwa na tope, basi lile tope litabaki ndani ya maji, utatoa kilicho kisafi. Huo ndio ubatizo. Sema amen. Hallelujah. So Bwana Mungu wa Israeli anatuagiza tukisha kuwa tumejenga imani yetu kwa Bwana, tukisha kuwa watu ambao tumekulia katika neema ya Bwana, tukisha kuwa watu ambao tumegairi matendo yetu mabaya, naye tumekwisha msongea Bwana, basi tupelekwe na mchungaji wetu kwa maji mengi. Sema amen. Yorodani, ili tukapate kubatizwa. Wale ambao wamebatizwa katika nyumba ya Bwana, nione kwa ishara ya mikono, wamebatizwa kwa maji mengi. Amen, amen. Wale ambao hawajabatizwa na hawana haja. Kwanza kuna wale ambao hawajabatizwa na hawana haja. Amen. Aya, wale ambao hawajabatizwa na wanahitaji ubatizo. Amen. 1, 2, 3, 4. Amen. Please. Kwa wale ambao hawajabatizwa tukutane na secretary, then tuweze kukua na kitengo tufundishane kiundani ubatizo ni nini na kwa nini ubatizo ni wa muhimu katika maisha ya Mkristo. Sema amen. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiingereza inamaanisha an immersion. Unakuwa immersed katika maji, then unapotolewa katika maji, hapo unakuwa umefufuka pamoja na Bwana. Maana maandiko imesema ya kwamba kwa wale ambao wapo katika Kristo, wao wamekwisha fanywa kuwa viumbe vipya. Sema amen. Kwa nini wanakuwa viumbe vipya? Ni kwa sababu wamezikwa na Bwana na wakafufuka na Bwana. Sema amen. Yaani yale matendo ya kale yameishia pale majini, naye anapotoka anatoka akiwa kiumbe kipya ambacho kimembeba Yesu Kristo. Sema amen. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana Mungu wa Israeli ana haja ya kwamba tutakapokuwa tumetimilika katika Bwana na kujua matendo na matakwa ya yake Yesu Bwana, tukaweze kuzalishwa upya tena katika Bwana Mungu wa Israeli. Sema amen. Kwa hivyo siku na kama ya leo tukapate kuelewa ya kwamba ubatizo ni njia mojawapo ya kukamilika katika Masihi. Sema amen. Kama haujabatizwa basi haujakamilika katika Bwana.
Amen. Maana Bwana Mungu wa Israeli ako na haja ya kwamba mtu atakapokuwa ameokoka basi adumu katika toba. Atakapokuwa amehitimu katika toba basi apelekwe katika maji mengi. Sema amen. Haleluya. Soma nami Matendo ya Mitume 2:36. Mwingine afungue Matendo ya Mitume 8:26. Mwingine Matendo ya Mitume 10:47, ili tukapate kuokoa masaa. Adui mkubwa ni saa. Aliyepata soma nami chochote kitabu kile ambacho umekwisha kipata.
Matendo ya Mitume 2:36.
Soma kwa imani.
Basi nyumba yote ya Israeli na waijue yakini ya kwamba
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba
Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo.
Bwana Mungu amemfanya huyo mliangika juu ya mti kuwa Kristo tena Mwokozi wa maisha yenu. Aha.
37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao.
Basi walipokuwa katika kusikia injili hii, mioyo yao ikafedheheka sana.
Wakamwambia Petro na mitume wengine,
Wakamwambia Petero na mitume wengine,
tutendeje ndugu zetu?
Basi tukafanye nini ili nasi tukapate kuwa katika viwango vyenu?
Petro akawaambia,
Petero akasimama katika ujasiri akasema nao,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo.
Mkatubu ili mkabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo ninahitaji kuzungumzia kwa ufupi, kanisa likapate kuelewa ya kwamba Yesu Kristo anaagiza, nendeni mkawafanye wana wangu kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Mwana, la Baba na la Roho. Lakini kuna mabadiliko ambayo inapatikana in the process ya Injili ya kwamba nendeni mkawabatize kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ule mwana amebadilisha sasa, anakuwa Kristo. Sema amen. Haleluya. Ni kwa sababu gani kuna mabadiliko haya? Unaposoma katika Yohana 1 mstari wa 14, maandiko inasema ya kwamba huyu jamaa amefananishwa kama. Kwa hivyo unapoona maandiko inabadilisha, si ya kwamba imepotoka, maana maandiko inasema alifananishwa kama mwana wa Mungu, lakini yeye alikuwa Mungu. Sema amen. Ndiposa maandiko inatunenea katika Matendo ya Mitume, nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wapendwa, tusije tukajichanganya. Maswali yapo pale nje. Kwa nini waliwaambia nendeni mkabatize kwa jina la Mwana, la Baba na la Roho Mtakatifu? Watu watatu. Ila Petero anapokuja anasema kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Yeye amefananishwa kuwa mwana, ila hakukuwa mwana. Yeye alikuwa Mungu. Sema amen. Siku moja tutaweza kuhekimishana. Sema amen. Tukapate kuelewa katika mapana, marefu na kimo kama jinsi haya mambo yanavyotendeka. Soma pamoja nao.
Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sema amen. So sheria ni hii ya kwamba utakapokuwa umebatizwa, utakapokuwa umefufuka na Yesu Kristo, basi dhambi zako zitakuwa zimesamehewa. Naye litakalo tena fata ni wewe kupokea Roho Mtakatifu. Sema amen. Haleluya. Ishara hii tunaiona wakati ule ambapo Kristo anabatizwa. Wakati alipokuwa anadumu chini ya mafundisho, basi hapo alikuwa bado Roho wa Mungu hajajimanifest, ila alikuwa amejazwa. Sema amen. Ila wakati alipoenda Yordani, hapo ndipo Roho wa Bwana alimujilia, naye sauti ikasikika ya kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa nipendezwaye naye. Sema amen. Pale anajazwa Roho immediately after ubatizo. Sema amen. Ndiposa Petro anawaeleza, mtakapokuwa mumebatizwa sasa mtapata msamaha, naye mtakapokuwa mumesamehewa basi hapo mtajazwa Roho Mtakatifu. Sema amen.
Hapo ishara zitaanza kuambatana naye. Injili mtapata kuihubiri, mtaponya wagonjwa, waliokufa watafufuka, waliofungwa watapata kufunguliwa. Sema amen. Haleluya. Isaya 62 imenena kuhusu kujazwa kwa Roho. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta. Tunapokuja, Kristo Yesu anayatimiza katika Luka 4:18 ya kwamba Roho wa Bwana amenitia mafuta. Sema amen. Kwa hivyo kuna mafuta yale ambayo unayapokea unapojaa. Haleluya. Nani yule mwenye anatamani Roho? Amen. Tuendelee 8:26, please soma.
Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo, akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini, hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Yes. Teremuka hadi 40.
Mstari wa 27. Naye akaondoka, akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. 28. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili, ukashikamane nalo.
Yes.
30.
Luka soma 36.
36 ya Matendo ya Mitume mlango wa 8. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji.
Yeah.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Sema amen.
Amen.
Kwa wakati wako utafikisha 40. Haleluya.
Amen.
Kwa wakati wako kile kitabu ambacho tumetangulia 36 utafikisha 42. So towashi, nataka kusema ya kwamba Bwana Mungu wetu hana mapendeleo. Na sio lazima ya kwamba uwe tajiri ndio uhubirie tajiri. Waweza kuwa tajiri ukahubiria maskini na maskini pia akahubiria tajiri. Sema amen. Kwa hivyo yule akida ama yule towashi akasema ya kwamba maji ndiyo haya, ni nini kitakachonizuia nisije nikabatizwa? Sema amen. Ndugu yangu, kwa wale ambao hawajabatizwa, madada zangu ambao hawajabatizwa, nini ambacho kinawazuia msije mkabatizwa? Sema amen. Na ubatizo hauna kikomo. Hata yule ambaye amebatizwa anahisi ni kana kwamba anataka kubatizwa tena, unabatizwa tu. Sema amen. Haleluya. Kwa hivyo nataka ukajiulize swali hili, ni nini kile ambacho kinanizuia mimi nisikapate kubatizwa? Unajua kama haujabatizwa, kwa rekodi ya watoto wa Kristo wewe hauko. Hiyo ndio jambo ambalo nataka nikuambie. Sema amen. Si ya kwamba nakutahadharisha, hapana. Ni ukweli ninakueleza ili ukikuja hapa ukuje ukijua ya kwamba kwa record wewe haupo. Sema amen. Kwa hivyo akamwambia, kwa maana alikuwa amekwisha amini ya kwamba nitakapokuwa nimebatizwa basi nitakamilika ndani mwa Bwana. 10 mstari wa 47. Matendo ya Mitume. Yes.
Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 mstari wa 47 inasema, ni nani awezaye kuzuia maji? Kuzuia maji hawa wabatizwe kuzuia maji hawa wabatizwe watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi.
48.
Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadhaa kwa kadhaa.
Haleluya. Sema amen. Kuna uwezekano waweza pokea Roho wa Bwana kabla ya kubatizwa. Sema amen. Ni kwa sababu hii ni network ya Yesu Kristo. Haleluya. Na Bwana Mungu wa Israeli hana mapendeleo wala hana ubaguzi.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati wako kifungu hicho utaanza katika pale 44, ukisoma hadi 48. Kwa hivyo hakuna awezaye zuia wale ambao walio tayari kubatizwa. Sema amen. Mchungaji anatumai ya kwamba utaandaa ubatizo ni kwa ajili ya wana wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Haleluya. Yohana 4:1. Wa saa nayo tena imekataa. Nahisi saa imeenda.
Yohana Mtakatifu mlango wa 4 mstari mdogo wa kwanza.
Mwingine afungue Mark 1:4. Aha, soma.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza.
Achia tu pale, kwa wakati wako utafululiza hadi 13. Sema amen. So katika hali ya kubatiza, hapo ndipo kundi pia linapata fanya nini? Linapata kuongezeka. Sema amen. Maana kuna uwezo na kuna nguvu katika hali ya kubatizwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kubatizwa kwingi. Wengine wanaweza pitishwa chini ya bendera, wengine wanaruka moto, wengine wanapakwa jivu, wengine wamepakwa maji, lakini ubatizo halisi ni ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji mengi ili tukapate ondoleo la dhambi. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba waliweza kukuwa na fedheha na manung'uniko wakati ule walipokuwa wanasikia ya kwamba Kristo anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana. Sema amen. Na kuwabatiza. Ni kwa maana wanapokuwa wamekuja na wamemkiri Bwana, wanafaa wakapate kubatizwa. Sema amen. Ili wakamilike ndani mwa Bwana. Soma nami katika Marko 1:4. Mark. Aha.
Mlango wa kwanza mstari wa 4.
Yes.
Yohana alitokea akibatiza nyikani.
Yes.
Na kuhubiri ubatizo wa toba iletalo ondoleo la dhambi.
Yes. Hallelujah. Yohana alipokuwa ameondokea, basi pale nyikani yeye alikuwa anabatiza, yani ule ubatizo wa toba na ondoleo la dhambi. Ni lazima mtu wa Mungu akapate kughairi, ndipo atakapokuwa mtakatifu wa Bwana. Sema amen. Kwa hivyo pale nyikani Yohana alikuwa ananena kuhusu toba na msamaha, na ubatizo ni kwa ajili ya kumuona Yesu Kristo. Kwa hivyo siku na kama ya leo, ndugu yangu, dada yangu, ni sisi kujitahidi ili tukapate kutubia makosa na dhambi na uovu wetu, ili tukapate kubatizwa. Sema amen. Katika Zaburi 32 maandiko inasema ya kwamba ni heri wale ambao wamesamehewa uovu wao, wale ambao wamesamehewa dhambi zao na makosa yao yamesitiriwa. Ni heri ukapate kusamehewa na ukapate kubatizwa ukamuone Yesu Kristo, kuliko ukasalie katika dhambi na ukakose ufalme wa mbinguni. Ni jambo la uchungu, tena ni jambo la kufedhehesha, na kwa ajili ya mtu wa Mungu ambaye amejitahidi kutembea katika Injili, baadaye akakosa ufalme wa Bwana.
Amen.
Sema amen. Tutubu, tukabatizwe, tukapate kuokolewa. Sema amen. Tukose kutubu, tukapate kuangamia. Sema amen. Kwa wale wanaoandika, andika Marko 16:15 hadi 18. Roho Mtakatifu, Holy Spirit. After ubatizo ni Roho Mtakatifu. These are the heavenly being that present Christ, as the Bible records in John 4:24, that the true worshiper shall worship in spirit and the truth. The great mediator between man and God, also the great interceder between man and God, is the counselor, is a teacher, revelator, the Holy Spirit. It gives power according to God's people It also give peace. Say amen. Hallelujah. John 14:15. Kwa wale wanaoandika, andika 1 Corinthians 3:16 to 17. 1 Corinthians 3:16 to 17. Act of Apostle 1:4, 5 and 8. Act of Apostle 10:44 to 46. Soma nami katika Yohana, kwa sababu ya masaa lazima tukapate kukatakata. Yohana 14:15.
Maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari mdogo wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine.
Yeah.
Ili akae nanyi hata milele.
Amen.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
Sema amen. Mambo ya kiroho inafahamika na wale walio kiroho. Sema amen. Na mambo ya dunia inafahamika na watu wa dunia. Sema amen. Kwa hivyo Bwana anasema ya kwamba tutakapompenda. Haleluya. Watoto wadogo msipende kwa ulimi tu, bali kwa neno na tendo. Sema amen. Wacha Mungu wetu asiwe Mungu wa ulimi. Amen, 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 amen. Wananichosha na amen yao. Sema amen. Haleluya. Hapana. So anasema ya kwamba tutakapompenda basi atatupatia msaidizi ambaye tutakayekaa naye milele. Huyu ndio Roho wa kweli ambaye ulimwengu haumtambui. Sema amen. Ulimwengu haujamjua Kristo. Maandiko inasemaje? Ya kwamba alipokuwa anakuja alikula, Yohana alipokuja hakukula. Basi wakasema Yohana ni mlafi. Huyu jamaa pia wakanena maneno juu yake. Sema amen. So ulimwengu haujamjua. So heri wewe ambaye umemjua. Sema amen. Haleluya. Andika Yohana, that's the same 14. Andika 18, 25 and 27. Obedience. So Roho wa Bwana anaanza kufundisha jinsi ya kunyenyekea. Sema amen. Ukiona mama hawezi nyenyekea mbele ya mumewe, jua yakini ya kwamba huyo mtu hata wokovu haupo karibu naye. Ukiona mzee hawezi nyenyekea, anamesalia tu ya kwamba mimi ni kichwa, hakuna wokovu. Sema amen. Unaweza angalia mwenzako kwa sekunde 2 uone kama kuna unyenyekevu ndani mwake. Sema amen. Haleluya. Sema amen. Kwa hivyo wakati ule utakapokuwa umekwisha jazwa Roho wa Bwana, ni kwa sababu Roho wa Mungu yeye ni mwalimu, basi ataanza kukufundisha jinsi ya kufanyika sasa mwana. Sema amen. Sio sasa kichwa cha nyumba, ila sasa mwana wa Kristo. Amen. Haleluya. Si ya kwamba utanijua, niweke chini hii. Amen. Jua yakini ya kwamba no, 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 no. Msalaba uko mbali. Sema amen. Ephesians 6:1 to 3. Lazima tukapate kuwa watu watiifu. We need to be people who can obey. Say amen. 6:1 to 3. Sema amen.
Waefeso 6 mstari Wa kwanza.
wa kwanza.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana.
Achia tu pale. Sema amen. Haleluya. Watoto watiini wazazi katika Bwana. Sema amen. Sisi ni watoto wake Kristo. Kwa hivyo tukapate kumtii kama na baba yetu. Sema amen.
Katika kuomba kwetu tunaanza na kusema Baba yetu uliye juu mbinguni, ila sisi kama watoto hatuna kutii. Sema amen. So kwa sababu sisi hatujamtii baba yetu, basi watoto wetu wa kiasili hawatakuwa na kutii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Lakini iwepo tutamtii baba yetu aliye juu mbinguni, expect pia watoto wako watafanya nini? Thing we can only cooperate with you if at all you are also cooperating with your master.
Amen.
Mpe Bwana makofi mazuri. Na iwepo haujatii, basi jua yakini ya kwamba there is a manifestation at your door. Then what you are seeing ndio kile chenye wewe unafanyia baba yako aliye juu mbinguni. Sema amen. So wacha kusumbukana, wacha kuhangaika. Dawa liko na wewe. Ukiona hawajakuwa watiifu, wewe si mtiifu. Sema amen. So ile respect ambayo unakosa kumpatia baba yako aliye juu mbinguni, inapokuwa imekatika, hata huku hiyo network itakatika.
Amen.
Sema amen. So utalia, utasumbukana, ila dawa wewe ulikuwa nayo na ukarusha ime expire. Haikukuwa ime expire. Dawa ya Yesu Kristo hai expire. Sema amen. Ndiposa tunasema ya kwamba damu inatiririka hata sasa. Nani ambaye amekwisha fika pale Golgotha akaona kama bado inatiririka? Sema amen. Imani inaniambia hadi sasa ingali inatiririka. Kwa hivyo hii dawa ya kusafisha kutotii bado inatiririka hadi sasa. Kwa hivyo wacha tukamtii, naye sisi pia malangoni petu tukapate. Vivyo hivyo mke mtii mume, mume mtii mke wako katika viwango vya kiasi. Sema amen. You wanna not tell me of the status of the body, status of appearance? Hapana, ni kutii. Sema amen. Hallelujah. Awe katika hali ya chwara chwara, tii yeye. Amen. Amen. Unajua, wacha niseme jambo hili kwa ufupi. Anayeandika, ninapoendelea, andika endurance number 7. Hayo sasa ni mafundisho ambayo Roho wa Bwana ambaye atakufundisha kuwa mvumilivu. Nataka kusema jambo hili ni kwa ajili ya wanandoa, kwa maana iko jambo ambalo ninaona ni kana kwamba limepotoka katika safari hii. Sema amen. Ndoa ni msitu. Huu msitu kuna yule ambaye anaona wanyama wakali. Ndani ya msitu huu kuna mtu ambaye anaona sungura, anaona njiwa. Kwa hivyo iko yule ambaye ameona wanyama wakali anatoka ndani. Sema amen. Bali yule ambaye ameona njiwa anaingia ndani. Sema amen. Haleluya. Nifate kama utanielewa ukanielewe, kama hautafahamu ukanitafute nikakueleze katika mapana. So msitu huu kwa yule ambaye amekwisha ona mnyama mkali anatoweka ndani ya yule msitu. Hajafanya kosa, ni kwa sababu hawezi salia pale akaliwa na nyama mkali. Sema amen. Na yule ambaye ameona njiwa ataiendea, ni kwa sababu inavutia tena inapendeza, ni mnyama ambaye ni mwanana, anaweza kaishi naye. Sema amen. So wacha kuweza kumfanya mwingine akaone mnyama mkali saa ile yeye ameona njiwa. Halo. Amen. Kanisa, tunaelewana? Amen. Uonapo simba katika ule msitu wako, usikafanye yule ambaye ameona sungura yeye akaone simba. Simba haiwezi kuwa sungura na sungura haiwezi kukuwa simba. Haleluya. Sema amen. Bwana ako na makusudi. Endurance. Roho wa Bwana atakufundisha kuwa mvumilivu. Sema amen. Na msalaba pasipo kuvumilia, huo si msalaba. Msalaba maumbile yake ni machungu. Msalaba maumbile yake ni mapito. Sema amen.
Na lazima tukapite ndiposa tukapata kuhitimu. Sema amen. Marko 13:13 inasema, nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu kwa ajili ya jina langu, lakini atakayevumilia hadi mwisho ataokoka. Ama haisemi hivyo? I think yafaa kuwa yanasema hivyo. Tuthibitishie, Mama Church, Marko 13:13.
Marko Mtakatifu mlango wa 13 mstari mdogo wa 13. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka.
Mtachukiwa kwa sababu ya jina langu, ila yule atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Sema amen. So wokovu wetu hautakuja tu hivi hivi, ila lazima tukapate kusaburi. Sema amen. Anayeandika andike 2 Timothy 2:3 to 13, then soma nami John 15:21. Kisha nahitaji tukapate kuomba kwa ajili ya Bwana kutupa neema. John 15:21. Kama umefika mahali pale, soma nami.
Yohana Mtakatifu mlango wa 15 mstari wa 21. Lakini haya yote yatawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi. Lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
Amen. Sema amen. Mstari wa 25, wa 21 unasema, haya yote watawatenda ni kwa ajili ya jina langu. Amen. Kwa kuwa hawajui aliyenituma. Na hivyo ndivyo ilivyo katika wanaohubiri Injili. Sema amen. So nataka kunena na wale ambao wako tayari ni kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Sema amen. Ya kwamba mtasemwa. Lazima uwe na moyo mkuu. Amen. Sijakuja kukutishia, ila nimekuja nikapate kukutia moyo. Wakati ule watakapokuwekea neno ama jambo likubwa ama lizito, usikatie hofu. Sema amen. Wacha tu ukamuone Bwana. Sema amen. Watumishi, jueni yakini ya kwamba mapito ya watumishi ni mengi, ila Bwana anawaokoa nayo yote. Haleluya. Sema amen. Naomba tuwe katika miguu zetu katika jina la Yesu Kristo. Taji tuka